Shuhudia msimu wa 2024-25 umetamatika, Young Africans akiwa kinara kuchukua makombe yote ya ndani na ya nje, jumla ya idadi ya makombe matano, na tuliona paredi yao. Kwako ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Ulikuwa msimu mzuri, msimu mzuri wenye mabadiliko mengi, msimu ambao nafikiri mimi kwangu umeiheshimisha ligi yetu kwa mengi, ukiachana machache ambayo ni kama sehemu ya makosa tunaweza tukayatumia kujirekebisha. Hata Yanga wao waliochukua ubingwa wamelazimika kuchukua ubingwa kwenye mechi ya mwisho. Ukiangalia kumekuwa kuna tofauti na misimu miwili mitatu iliyopita, Yanga walikuwa wakichukua ubingwa wakiwa na mechi 3-4 mkononi. Lakini safari hii Yanga wamelazimika kucheza mechi ya mwisho ili kuwa mabingwa. Kwa maana yake hii ni picha tosha ya kuonyesha kwamba tulikuwa tuna msimu bora, ukiachana na zile kelele zilizopita, watu kulialia hatuchezi, tutacheza na kadhalika. Lakini ni msimu ambao kama tutayachukulia yale mapungufu yaliyojitokeza kama sehemu ya kurekebisha na kuwa na msimu ujao bora zaidi, mimi naamini tutafanikiwa zaidi.
Young Africans ndio timu iliyofanikiwa zaidi kuliko vilabu vyote. Una nini na kuwapongeza Young Africans?
Football iko hivi. Ukiachana, sijajua siku hizi mashabiki wengi imekuwa kila shabiki unaongea naye ana hasira. Mimi sijajua watu kwa nini wanapenda kushabikia mpira wakiwa wana hasira. Mpira ni burudani, mpira ni raha, mpira ni furaha, mpira ni upendo. Mashabiki wa Simba, wadau wa soka na watu wengine wanapaswa kuwapongeza Yanga kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa, kwa kufanikiwa kuchukua makombe yote ambayo mimi nahesabu makombe mawili, yale mengine yote ni makombe ya kujifurahisha huku na kule, lakini makombe nayo hesabu ambayo ndio tunayazungumzia kwa maana ya msimu wenyewe,
Kwa maana ile mengine kama ya hisani.
yale makombe yote hata waliochukua Simba walichukua si kombe la nini, mimi sijawahi kusema kwamba ni mafanikio. Mimi kwangu ni mafanikio huwa ni makombe mawili tu. Kombe la ligi kuu ambayo ndio kombe kubwa zaidi na kombe la shirikisho. Labda kama Simba wangefanikiwa kuchukua kombe la Confederation Cup, hapo tungeweza kusema kwamba wanao wamekuwa na hayo mafanikio. Ingawa wao wanaweza kuona wamepata mafanikio kuwajibu Yanga ile swala la medali medali, si ndio? Lakini mimi naichukulia kama general ni mafanikio ya timu zetu za Tanzania. Maana kuwa na Yanga iliyoingia fainali ndani ya misimu mitatu na Simba yani kwa wakati mmoja sio jambo dogo, inaonyesha kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu sisi hata fainali baada ile ya Simba mwaka 1993 hatujawa na fainali nyingine ya michuano kama hiyo mikubwa. Kwa yale michuano si ya Toyota, si nini makombe, lakini kwenye msimu countable trophies ni hizi ambazo zinakuwa ni main. Zile nyingine pia zinaonyesha kwamba ni timu bora. Mfano Yanga walichukua kombe la Toyota South Africa. Ni sehemu maana kwa ni mwaliko wa tunaziita zile tournament kama za mazoezi, si ndio? Kwao kwa timu ya Tanzania kuchukua kombe pia ni jambo zuri la kujivunia. Kwa hiyo niseme hivi, tunapaswa kuwapongeza Yanga mwisho wa msimu, pamoja na vurugu na kelele zote wamefanikiwa kufanya kile ambacho ilikuwa ndio aim namba moja ya kila timu, kwa sababu ligi inapoanza hata Kagera huwa wanatamani kuwa mabingwa. Timu yote inakwenda kucheza kama safari hii sisi ni mabingwa, lakini Yanga wamefanikiwa, wanapaswa kupongezwa kwa hilo.
Na hapo hapo niiweke vizuri. Kwenye msimu huu tunaona Young Africans wenyewe wanasema wamechukua makombe matano, japo wewe unasema ni mawili ambayo unayatambua kwa maana umefanya vizuri. Nataka nifahamu kutoka kwako. Young Africans kwenye michuano ya kimataifa hawajafanikiwa kufanya vizuri, lakini ndani wamefanya vizuri. Mnyama amefika mpaka fainali lakini amekosa makombe mengi au makombe yote ambayo ameshiriki hapa ndani. Simba tumkaunti amefeli kwenye msimu huu, Young Africans tumkaunti kama amefanikiwa kwenye msimu huu.
Kidogo hili la kwako kama swali lakini kama maelezo. Sasa mimi nilitumia kama maelezo, nilipandie juu pale kwamba kwamba wamefanikiwa
Yani kwenye maelezo ili wewe, yani maelezo hayo, yani ni swali lakini lenye maelezo ili uelewe.
ile maelezo. Basi na mimi nalipandia kimaelezo maelezo hivyo hivyo kwamba anayefanikiwa mwisho wa msimu, anayekuwa na kitu, someone with a something in his hands, ana kitu chake mkononi. Timu pekee ambayo ina kitu chake mkononi ni Yanga. Mimi sasa nazungumzia ligi yetu kwa maana ya msimu wetu, kwa sababu kwenye msimu kama utakuwa unahesabu hadi Toyota Cup na yenyewe ni ya msimu, basi tutakuwa tunapigiana hadithi za vichekesho. Lakini Yanga wana haki ya kusema tumechukua makombe matano, kwa sababu na lile kweli si wamelichukua. Lakini ubora wa msimu wetu sisi Tanzania tuna ukaunti kwa makombe mawili, ndio makombe its main trophies, ubingwa wa ligi kuu na kombe la shirikisho la Tanzania bara. Yanga yote wanayo. Kwa hiyo hapa nasema hivi, wamekuwa bora zaidi na wamefanikiwa, na ndio maana nikasema tunapaswa kuwapongeza.
Simba walichofanikiwa kukipata safari hii ni kushika nafasi ya pili kwenye Confederation Cup. Kwa maana wametuheshimisha Watanzania kuwa kuna timu nyingine iliyoingia fainali ndani ya misimu mitatu na timu mbili sasa. Yanga waliingia, Simba wameingia. Wana medali na wenyewe. Ndio maana nikasema kama wamewajibu Yanga, wamewajibu hilo swala la medali. Lakini nikakwambia kumekuwa kuna tofauti ya misimu mitatu iliyopita. Yanga alikuwa anachukua, ukifuatilia utaona point 4, point 5, si point ngapi. Lakini safari hii amelazimika kuchukua hizo point 4 mwisho wa ligi, mechi ya mwisho wa ligi. Na niseme ubingwa huenda kwa Yanga umekuwa mtamu zaidi huu ukilinganisha na misimu mingine, kwa sababu akafanikiwa kumfunga mtani wake na akafanikiwa kuchukua ubingwa kwenye mechi ya mwisho ya ligi. Kwa hiyo inawezekana hata zile sichezi na hatuchezi, tumenuna hatujanuna, mwishoni zimekuja kwa labda kuwa na faida zaidi. Na kama ulikuwa unakumbuka nilikuwa nasema kwamba mechi ya mwisho itakuwa na machungu dabo na itakuwa na furaha dabo. Kwa hiyo kwa Yanga imekuwa na furaha dabo, kwa Simba imekuwa na machungu dabo, na ndio maana umeona Simba wakanyong'onyea. Kwa hiyo Yanga wamefanikiwa kwenye hilo. Ndio maana hii sababu ya kukwambia kwa nini mimi na count hayo makombe mawili, kwa sababu ndio yanazungumza msimu wa Yanga kwa usahihi zaidi. Kama mfano leo ukienda kuzungumza msimu wa ligi kuu England, si ndio? Maana yake utazungumzia Premier League yenyewe, utazungumzia FA na utazungumzia Carabao, si ndio? Kama itatokea timu sasa itafanya vizuri kwenye Champions League au kama vile Chelsea umeona kwenye nani, wamechukua ubingwa wa Chelsea kwenye michuano ambayo ni ya UEFA, ndio Simba kama wangefanikiwa kuchukua kwenye Confederation Cup ya CAF ingekuwa ni mafanikio mengine kwa timu zetu za Tanzania. Lakini kwa msimu huu the most successful team imekuwa Yanga kwa ajili ya kubeba haya makombe mawili.
Ndio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.